Nitalichomoa lile panga alilokutishia siku ile Bakari Kiboga. Sio kwa kukutishia tena. Mimi nitakukatakata vipande vipande.
Kuwa mpole Bimlole, mumeo naemie. Ukinilegezea domo lelelele, basi hutamuona tena jala jalalu. Usiniangalie hivyo Bimlole. Mumeo Bakari Kiboga yuko katika himaya yangu. Yaani mie ndo namiliki sasa hivi Bakari Kiboga. Kila kitu ki katika mikono yangu, uhai wake pia uko katika mikono yangu. Nikifanya tu jamani, kili him, wanammaliza muda wowote ule. Sasa usiniletee kiburi saa hizi, na nimefanya hivyo kwa sababu nataka uhuru wa kuja hapa nyumbani kuonana na wewe anytime. Wewe nakupenda wewe mwanamke wewe.
Kwa hiyo wewe mpuuzi Zumbe, kwa akili zako timamu umeona hiyo ndio njia sahihi ya kunipata mimi?
Ndiyo, kwangu mie hilo naona ndo suluhisho, kwa sababu Bakari Kiboga amekuwa kikwazo siku nyingi sana kwenye penzi langu kwako. Kila nikija hapa nikuone mpenzi wangu, Bakari Kiboga acholomola mapanga, ananifukuza mie na mapanga. Haya, siku nyingine nakuja kwa wema tu niwasaidie mjikwamue katika umasikini wenu, lakini bado Bakari Kiboga alinifukuza na mapanga. Sasa hivi nimemteka, nimempeleka huko Machakos kusikojulikana, na nikiona unazidi kunisumbua tu Bimlole, unanitesa, hutaki kunikubalia, nampeleka Ngazija.
Umekwama Zumbe. Yaani hapo ndo kabisa umepoteza krediti zako kwangu. Mimi angalau ni bora hata ungekuja kwenye njia ya kutusaidia sisi kwenye umaskini. Ni angalau ningekuona mtu, ningekuangalia kwa jicho lingine la pili, huenda vishawishi vyako vingenipata. Lakini katika utekaji, kumnyanyasa mume wangu, kipenzi cha roho, sitakuelewa we baba. Sitakuelewa kabisa.
Na mie sitakuelewa Bimlole, sitakuelewa kabisa, kwa sababu nishakupa option uchague kitu kimoja. Eiza unipe uroda tukubaliane, unikubali mie niishi na weye, ama nimpeleke mumeo Ngazija. Na nikimpeleka Ngazija ule bwana Bakari Kiboga hatarudi huku, labda arudi huku akiwa maiti.
Halo Zumbe, kama we hapo umefanya huo ukatili eti ili mradi unipate mimi, basi ndo umekwisha. Hii sugusa. Sitakuja kusubutu hata siku moja kukupa mwili wangu uguse wewe. Hutaugusa huu mwili, utaula kwa macho. Nishakwambia Zumbe, mimi hapa kama hutaki kumrudisha mume wangu, nitatafuta namna yoyote mume wangu arudi hapa nyumbani. Usinifanyie hivyo.
Manake kwanza ncheke. Sikiliza Bimlole, unajua we unachukulia haya mambo mzaha mzaha. Mie mumeo roho yake katika mikono yangu hii. Nikienda kutoa oda tu kwamba uweni huyo, malizeni, mtoeni kinyesi, wanamtoa kinyesi kweli. Mie nakwambia Bimlole, nakupa option hizo, nikubalie hata kwa siku moja, basi mie mumeo nitamrejesha nyumbani.
Hakuna, ushindwe. Sitawahi kuja kufanya upuuzi wa namna hiyo Zumbe, hata siku moja. Siwezi kumsaliti mume wangu kipuuzi hivyo. Mimi nitafanya namna yoyote mume wangu atarudi hapa nyumbani akiwa hai, bila kudhurika kwa namna yoyote ile. Kwanza nikwambie tu, nishaagiza mtu, nimemtuma mtu tena mbwambwalu zaidi yako, kaenda kumtafuta Bakari Kiboga, na naamini atamleta hapa.
Okay, sawa. Ngoja tuone kama huyo bwambwalu ulomtuma ataweza kupambana na bilionea. Hapo ndo nitaona sasa nguvu ya pesa. Pesa na bwambwalu, nani mwenye nguvu? Na kama huyo bwambwalu wako ulomtuma akashindwa kumrejesha Bakari Kiboga ndani ya siku hizi mbili, basi kata tamaa, mkatie tamaa Bakari Kiboga, ndo bunabu hivyo. Nampeleka Ngazija, na nkimpeleka kule na mnyongotola na mmaliza kabisa. Kwa heri.
Ko Zumbe! Zumbe! Astaghfirullah. Kwa hiyo Masela, nyie mko tayari kumnyanyasa mwanaume mwenzenu, si ndio?
Wewe, nani kakwambia hapa wote ni wanaume? Au unajicholesha tu?
Oho, samahani. Mimi mawazo yangu yote nikajua wewe ni wa kiume, kumbe wa kike bwana. Sasa Chiko, mama yangu kipenzi.
Aisee blaza, ni bora ukae kimya tu usije ukanikasirisha. Mimi sio wa kike wala wa kiume. Kiufupi ni kwamba sina jinsia. Kausha.
Oh, basi mwana hewa usokuwa na mwanamume mwanamke, mwana hewa. Mwana hewa usokuwa na kitu jinsia. Sikiliza nikwambie. Mie nakuomba. Msimsikilize Zumbe. Zumbe yule ni katili. Mji mzima huwa namjua yule bwana. Kama kawapa fedha, Kuleni pesa zake, kimbieni. Yule si mtu wa kumsikiliza. Sasa angalieni mimi kakanitoa nyumbani kwangu na familia yangu, eti kisa tu anamtaka mke wangu. Na mke wangu mimi nimemuoa, ni mke wangu wa ndoa. Sasa vipi nimwachie mwanaume mwenzangu mke wangu eti kisa namuogopa yeye bilionea? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Na waombeni basi mniwachie niondoke. Akija mtamwambia Bakari Kiboga kakimbia.
Oh, fala anataka kutuharibia kazi. Hujui kwamba hii ni kazi? Hatuwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Yaani tukutoroshe afu sisi tukose pesa. Pesa zetu bado hatujalipwa. Tukikutorosha hapa hatulipwi hata senti 5. Na hilo swala haliwezekani. Sisi tuko na wewe hapa papa tu papa. Na tunasikiliza oda kutoka kwa bosi. Chochote kile atakachotuambia tunakufanyia. Aidha kukufinula ama kukumaliza kabisa mtoko mtoko.
Lakini mimi nina familia vijana. Nina familia mimi. Nina mke na mtoto. Amemaliza darasa saba, na sio kwamba kumaliza, kafukuzwa shule juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo kama mtanimaliza mie, mkiniondoa katika ulimwengu wa dunia, sio mmemuondoa Bakari Kiboga tu peke yake, mmemuondoa Bakari Kiboga pamoja na wale wanaomtegemea. Familia yangu itakufa njaa.
Sisi wenyewe tunategemewa. Usituone hivi. Sisi wenyewe tunategemewa. Na familia yetu inategemea hiki hiki kidogo ambacho tunalipwa hapa kwenye uharamia. Tukikuachia uondoke, maana yake tunatoka patupu. Hatutakuachia.
Woi.
We tulia bwana, alafu unanipigia kelele bwana, mimi nimechoka. Kausha mzee, nyamaza.
Woi. Woi woi. Woi bwana bwana bwana. Woi tate na nenda bwana. Bwana bwana bwana. Bwana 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 bwana. Woi. Woi. Mwanangu Shemtoi, baba yako katekwa. Na nilikuwa sijui hata ni nani aliyomchukua baba yako Bakari Kiboga. Lakini Zumbe amekuja hapa kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba yeye ndo kamchukua Bakari Kiboga, kamchukua baba yako. Sasa Zumbe kamchukua mzee wangu kwa sababu gani? Kwani Zumbe anataka nini mama? We acha tu mwanangu, vitu vingine sio vya kusema, ni vitu vya kikubwa kubwa tu. Mimi hivyo sipasi hata kukuambia, lakini ndio hivyo. Zumbe kamchukua baba yako na sijui kampeleka wapi na ana kusudi gani. Zumbe anaiandama sana familia yangu mama, anatuandama sana. Na mliniambia kwamba amegoma kutusaidia, kutupa msaada kipindi mimi nasoma hadi nafukuzwa shule. Sasa ni kitu gani anakitaka kwetu? Anataka nini Zumbe? Ama anawadai fedha? Hapana. Zumbe hatudai chochote, hatujawahi kuchukua chochote kutoka kwake. Sasa anataka nini? Kwa sababu sio kawaida mtu kuiandama familia kiasi hiki halafu hudai chochote kile. Kama mlikopa pesa zake semeni, ili mimi nikaongee na mkongomani atusaidie pesa alipe deni, kwa sababu kwa staili hii atakuja kumaliza watu. Haya, kamteka mzee, akimuua, akimmaliza. Hebu semeni kama mnadaiwa pesa nikaongee na mkongo saizi tukalipe deni haraka. Hapana, hakuna anachotudai. Zumbe hatudai chochote, niamini mwanangu. Sasa anataka nini katika familia yetu? Anataka nini? Anataka nani huyo tena? Wesam, tatizo lingine ili kajitakia huyu maadamu. Twende basi tukamnyanyue pale tumtoe nje.
Mwacheni, atanyanyuka mwenyewe pale. Ndugu maadamu msimamizi wa mtihani, je, utakusanya mtihani wangu ama tuendelee na mchezo huu?
Nitakusanya mtihani wako baba yangu, na sio kuukusanya tu. Nitahakikisha unafika baraza la mitihani, unasahihishwa na matokeo yako yatarudi.